Habari, karibu katika kipindi chako cha Bonge la Afya kinachoruka hapa Simulizi na Sauti kila siku ya Jumatatu. Leo uko nami mtaalamu wako wa afya anaitwa Festo Ngadaya. Sasa leo nitakujuza namna ambavyo chanjo inatengenezwa mpaka kukufikia wewe mtumiaji na kuweza kuitumia. Kama unavyojua, mwili wa binadamu baada ya kukumbwa na wadudu, iwe ni virus, kirusi, bakteria au kuvu, fungus, huwa inatengeneza kinga kwa ajili ya kupambana na vijidudu hivyo. Sasa wakati wa ugonjwa kuna baadhi ya vidududu, kwa mfano kirusi ambacho huwa kina nguvu sana kutokana na aina yake ya namna ambavyo kina utesa mfumo wa kinga ya mwili wa binadamu, kwamba kinakuwa kina tabia ya kubadilika badilika, kwa hiyo inashindwa kupatia mwili ile nguvu au muda ule wa kutengeneza chanjo ambayo inaweza ikakiathiri kile kirusi. Sasa ndio tunakuwa na chanjo sasa. Chanjo ambayo inakuwa inasaidia kuweza kuungana na kinga ya mwili ili kuweza kupambana na vijidudu hivyo. Hivyo vinatokea hata kwa bakteria na vitu vingine. Sasa kinachotokea ni kwamba hii chanjo inavyotengenezwa ni kweli kama tunavyosikia baadhi ya watu wanasema kwamba inatokana na unaingiziwa mdudu wa ugonjwa husika. Yaani kwa mfano tuseme ni chanjo ya homa ya ini, unaingiziwa vile vidudu au vimelea ambavyo vinakusababishia homa ya ini. Sasa kinachotokea ni kwamba yule mdudu anachukuliwa, anafanyiwa utaratibu maabara. Ni kweli anakuwa ni mdudu huyo ambaye anakusababishia ugonjwa, lakini anapunguziwa makali kiasi kwamba hatakuwa na ile nguvu tena ya kuweza kukuathiri. Tuseme anapumbazwa. Anakuwa zoba zoba hivi kwamba hawezi tena akakusababishia ugonjwa, hawezi akawa na ile nguvu ya kukuathiri endapo ataingia mwilini mwako. Baada ya hivyo atapitishwa, atachanganywa na baadhi ya kemikali na nini, basi ndio inapatikana ile chanjo. Kinachotokea wewe utakapopewa chanjo, kama unavyojua chanjo zinakuwa katika dozi tofauti tofauti. Utapewa dozi ya kwanza, baada ya miezi kadhaa utaambiwa urudi upate dozi ya pili, hivyo hivyo dozi ya tatu na kuendelea. Sasa unapochomwa chanjo, yule mdudu anaingizwa mwilini mwako. Lakini kumbuka huyu mdudu hana ile nguvu ya kuweza kutoa au kusababisha madhara katika mwili wako. Sasa hii mfumo wa mwili wa kupambana na magonjwa, yani mfumo wa kinga wa mwili wako, unamuona huyu mdudu, yani haumchukulii kama zoba kama vile ambavyo yupo, unamchukulia kama mdudu halisi. Kwa hiyo unapambana naye kama mdudu halisi. Kutokana na kwamba huyu mdudu hawezi akajibu yale mapigano, hana yale makali, mwili unapata muda mwafaka na muda wa kutosha kuweza kumsoma huyu mdudu na kuweza kutengeneza kinga zinazoendana na kupambana na huyu mdudu. Kwa hiyo tuseme kirusi ameingia mwilini, mwili unapata muda wa kutoa zile antibodies, kinga za mwili ambazo zinaenda kupambana na kirusi hiki. Sasa kinachotokea hapo ni kwamba mwili unapokuwa unapambana napo unazidi kumsoma yule mdudu na kutengeneza kinga ambayo inaweza ikamuua au ikamwangamiza au ikamnyang'anya nguvu kabisa, asiweze kukusababishia shida yoyote katika mwili wako. Na kwa sababu utaratibu wa mwili ni kwamba unapotengeneza chanjo au kinga huwa unatunza kumbukumbu. Kwamba ili ikija ikatokea tena kuna mdudu kama huyo huyo ambaye ameingia tena mwilini, basi itakuwa ni rahisi kupitia tu kwenye store au kupitia kwenye kabati la kumbukumbu lake na kugundua ni namna gani namwangamiza mdudu huyo. Yani najua utajiuliza yani kwamba inakuwaje sasa mdudu mpaka mwili unatengeneza chanjo. Sasa si vile vile tu ingetokea hata kwa yule mdudu ambaye ni mdudu kweli sasa amekupata. Kuna utofauti. Ikitokea umepatwa na kile kirusi kabisa ambacho kiko kina nguvu, huwa inakuwa ni tofauti kupambana nacho kwa sababu na chenyewe kinajibu mapigano. Kwa mfano, utakapotengeneza kinga kwa ajili ya kwenda kumuua yule kirusi, yule kirusi yeye anajibadilisha kulingana na wewe mwenyewe unavyokuja kumwangamiza. Atabadilika muonekano wake, atabadilisha namna ya kukuattack wewe. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kinga ya mwili lazima itashindwa tu, au itazidiwa nguvu na kirusi atazidi kuzaliana. Atakuwa na jeshi lake kubwa kiasi kwamba mwili hautaweza kufanya chochote tena. Lakini kama mwili ukiupatia nafasi ya kutumia ile chanjo, maanake kirusi yule hana uwezo wa kuzaliana kama kawaida, atabaki na kupatia muda ule mwili kutengeneza hiyo kinga ili kuweza kuangamiza na hata kutengeneza kumbukumbu tena kwa ajili ya mdudu huyo, kama ikitokea siku nyingine ataweza kuingia mwilini mwako.
Kwa hivyo hivyo utapewa dozi ya kwanza, mwili utaachwa, utafanya kazi yake, utafanya kazi yake, baadaye utaongezewa dozi nyingine, vivyo hivyo mpaka pale dozi itakapokamilika kulingana na chanjo husika. Kuna chanjo za dozi 3, kuna chanjo mpaka za dozi 5. Kwa hiyo kama mtaalamu nakusihi sana, kwa Tanzania tuna utaratibu wa kupea chanjo kwa watoto, chanjo za magonjwa mbalimbali. Kama mzazi sasa, kama mlezi, basi nakushauri hakikisha unakuwa unatembelea katika vituo vyako vya afya kuweza kupata elimu ya chanjo ambayo mtoto wako anahitaji kwa wakati huo, ili kuweza kuepukana na magonjwa haya ambayo yanaweza kaathiri mwili wako. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki kinachohusiana na chanjo. Najua utakuwa na maswali mbalimbali, basi usisite kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii au hapo kwenye comment hapo chini tuandikie swali lako, na sisi katika kipindi kinachofuata basi tutaweza kujibu swali lako. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bonge la Afya. Basi usikose vipindi vinavyofuata. Asante sana.